Okay guys, leo nataka tujifunze kitu kidogo tu. Kuna watu ambao mnakuwa wahanga wa bando kukata, ni bando kuisha. Nakuta kwa mfano baadhi ya mitandao nakuta umeingiza bando tu labda internet, ambao umenunua GB moja, unatumia tu hata nusu saa, unakuta tayari inakuja message ya umetumia asilimia 75. So huwa inakera sana. Unajua nini ambacho kinasababisha bando huwa linaisha mapema? Sio umebrowse vitu vingi, hapana. Kuna application umekuwa umezifungulia access ziwe zina uwezo wa kutumia bando lako hata kama umezizima au hujaziwasha au hujazifungua. Twende pamoja nikuelekeze. Sasa ukitaka uweze kuzuia hizo application zisifanye hicho kitu, chukua simu yako. Baada hapo ingia kwenye setting hapa setting. Ukishafika kwenye setting, angalia apps and notification. Inatofautiana simu na simu, lakini angalia sehemu ambayo inahusiana na applications hapa, app and notification. Fungua hapo, kisha click hapo. Umeona, unakuja sehemu, unakuja kuona hii kitu ambacho kinaitwa app management. Sasa kwenye baadhi ya simu hii app management inakuwa na section yake kwa hapo nyuma ambapo tumetoka. Kwa hiyo hapo kwenye app management hapo unaingia hapo, umeona hapa itakuletea list ya application zote zote zote. Mimi kwangu nzito kidogo kwa sababu space yangu kidogo haijawa sawa, so tunaisubiri ifungue. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kusii sana, usisahau. Angalia hapa kuna Aha Games, alafu hapo kuna Android accessibility, kuna faili nyingi tu, Bena Bible, Biblia Takatifu, Boom, Camera, Career Services, Digital Wellbeing, unakuja kuwa na FM radio, kuna Google Assistant, kuna Instagram, kuna kikuu hapo, etc etc. Zipo kama 64 hivi. Sasa hapa ukitaka hizi application zisiwe zina consume au zisiwe zinakula bando kwa ukiwa umezizima, ingia hapo, unaiclick hiyo application, halafu unakuja hapa kwenye data usage, hii hapa eneo hili hapa kwenye data usage unafungua. Ukishafungua unakuta hapa kuna enable usage of mobile data in the background. Kwa hiyo hapa mimi nilikuwa nimeiruhusu hii kitu iwe inatumia bando langu ikiwa nimeizima au nikiwa sijaifungua, ni yenyewe nikiwasha data tu na yenyewe ipo na bando langu. Kwa hiyo hapa una switch off namna hii. You see? Baada hapo unakuja kurudi hapa tena, unarudi na hapa. Umeona? Lakini angalizo kwenye zile application ambazo unajua kabisa kwamba wewe huwa unatumia kudownloadia vitu, ile pale usizime background data kwa sababu itakusaidia. Labda kama umetoka labda kwenye nini, labda una download vitu vyako labda kutumia Vidmate. Hapa nina Vidmate, hapa tushuke kwenye Vidmate, let's say Vidmate hii hapa. Hii huwa natumia mimi kudownloadia video. Sasa hii Vidmate ukisema ufunge hapa, ufunge background data, nini kinatokea? Kitakachotokea ni kwamba upo kwenye Vidmate na download video, labda umeona kuna notification imeingia kutoka Facebook. Utaka kufungua Facebook tu pa umehama kwenye Vidmate, video yako ina pause automatically, haiendelei kudownload. Kwa hiyo hapa usizime kwenye zile application ambazo unajua kabisa kwamba huwa unahitaji ziwe zinakupa taarifa hata kama unakuwa uko kwenye application nyingine. Kwa mfano labda WhatsApp, ambao unataka notification zote zinakuja, message mpya ikiingia iwe inakuja, usizime background data. Kwa hiyo hizi app nyingine za ajabu ajabu hizi, labda yeye unakuja kutoa video to MP3 converter, hapa unakuja kuzima tu background data, haina haja hata kusumbua sumbua tu. YouTube Studio hii nayo haina haja, unazima tu hii background data. Umeona? Fanya hivyo kadri uwezavyo. Hey, fanya hivyo kadri uwezavyo. Fanya hivyo kwa application zote ambazo unajua kabisa kwamba hizi wala sitahitaji ziendelee kuconsume au kutumia bando langu.
Hii unafanya hivyo tu, unafanya hivyo kwa application zote. Sasa kwa video kama hii ambayo itakupa uelewa wa namna ambavyo itakusaidia kuepukana na matumizi ya bando kiasi kikubwa na nyingine nyingi zinazofanana na hizo, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ili kusudi uzidi kupata elimu kama hizi bure kabisa. Subscribe hapo chini kwenye batani hiyo nyeusi au nyekundu tunasema. Baada hapo weka alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata notification pindi nikiupload video mpya. Mungu akubariki. Asante.